Kwa usajili ambao tumeufanya, usajili mkubwa kabisa, imani yangu ni kubwa kwamba msimu huu ni msimu wetu, ni msimu wa furaha.
Ndio.
Na wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi, ndo kama hivi sasa hivi unaona tumekamata kila mahali, tumewashika kila mahali. Sasa hivi hawapumui, wanatafuta hata pa kutokea, yani wapate pumzi, lakini ndo kama hivyo wanakutana na pumzi ya moto. Usajili ni mkubwa sana na tunaamini kwa msimu ujao Simba ni mabingwa, na ubingwa huu sasa tukiushikilia, sio ile mara nne mfululizo, itakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu usajili ni wa maana. Na kama alivyosema Mzaramo pia, ukiona watu wamenunua tiketi siku tatu kabla tiketi zote zimekwisha, ujue kwamba hii ni dalili nzuri kwa Simba Sports, na haijawahi tokea. Hii ni historia ambayo imeandikwa tangu Simba Day imeanzishwa. Ni historia kubwa ambayo imeanzishwa. Tulikuwa tunasubiria, tunaona tiketi za mzunguko zinaisha siku ambayo ni siku ya Simba Day yenyewe.
Sasa huo tofauti mimi nataka kujua.
Yeah.
Tofauti ilikuwa ni nini? Aggy, ni wewe shabiki wa Simba miaka yote, Mzaramo na mashabiki wengine. Viingilio sio kwamba eti vya mwaka huu ndio bei rahisi sana, vishawahi kuwekwa kwa bei hizi hizi. Utofauti uko wapi wa kufanya mmepata shauku kubwa ya kumaliza tiketi kabla ya siku yenyewe?
Kwa misimu miwili Simba haijafanya vizuri kabisa. Tumepoteza ubingwa, tujapata kikombe chochote kwenye ligi, Champions League ndio tumeishia hatua hizo za robo finali na nini. Wana Simba walikuwa wamevunjika moyo kwa kiasi kikubwa. Baada ya usajili ambao umefanyika sasa hivi, usajili mkubwa, promo zimekuwa kubwa, pamoja na msemaji wetu anafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha, amekutanisha mashabiki, amerudisha ile imani ambayo ilikuwa imepotea. Kwa hiyo ule usajili ambao ni mkubwa umefanyika, wachezaji wakubwa wametangazika, watu wanataka kuja kuona hawa wachezaji ambao tumetangaziwa na ukubwa huu ambao tunauona, kitu gani watakuja kukifanya ndani ya dakika 90 siku ya Simba Day. Na kama unaona pia jana Alikiba alitangazwa. Baada ya Alikiba kutangazwa, spidi pia ya tiketi na yenyewe imeongezeka. Watu wanataka kuona Alikiba anakuja kufanya nini, na wimbo bora kabisa aliyoutunga tunasema ni wimbo wa taifa. Na sasa hivi nasikia YouTube ndo wimbo ambao una trend. Ya, una trend pakubwa. So watu wanataka kuona ni nini kinafanyika. Kwa sababu mimi nilikuwa najua mpaka jana nilikuwa nahisi kama hizi tiketi zinaweza zikaenda mpaka Jumamosi. Lakini baada ya jana kilichofanyika, watu wanataka kuona nini ambacho kinakuja kutokea. Kikubwa ni ile shauku kubwa ya watu kutaka kujua kinatokea nini baada ya usajili mkubwa Luis Miquissone, baada ya yeye kuondoka, baada ya Chama kuondoka na ubingwa tukakosa, amerudi, anakuja kufanya nini ndani ya Simba? Amerudi na nini? Watu wanatamani kuona, watu wanashawishika, wanataka kuona siku hiyo itakuwa vipi, na ndio maana tiketi zimeuzwa mapema, na ndio maana wana Simba kila mahali ni hamasa, kila mahali kila mtu amechangamka, na ndio maana uoni hata wale ndugu zetu kama kibegi tu kimeweza kuwafunika, kibegi kimetrendi kuliko siku ya wananchi. Maanake unatakiwa kujua kwamba Simba ni timu kubwa, ni lidude ambalo halishikiki, na tukiamua jambo letu basi hakuna anayeweza kutuzuia.
Haya, huyo ni Aggy Simba.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.